What is sex? Leo wacha tujifunze kuhusu sex, kudinyana, kupigana kuni. Hii kupigana kuni yenye mimi huzungumzia day in day out. Video zangu ukikutana nazo ni kupigana kuni, ni kudinyana. Leo wacha ni kuelezee ama tufundishane ama nikufunze kuhusu kupigana kuni, yani the meaning ya kupigana kuni, the meaning of sex, because according to my understanding, kudinyana ama kupigana kuni ama sex, it's all about pleasure, it's all about kuridhishana, kufurahia, kuondoleana nyege, kufikishana kileleni. Lakini I came to realize kuwa sex kwa watu wengine ni kama biashara. Sex kwa watu wengine ni kama wao waridhike, waache wengine wakiwa wako pending. Sex kulingana na watu wengine ama kwa watu wengine, it's a waste of time. Wewe ambaye unanisikiza, wewe ambaye unanitazama, kulingana na wewe, sex ni nini? Kupigana kuni ni nini? Ile kupigana, ile kudinyana yenye wewe usikia ni nini? Kulingana na wengine ni kuingiza, kukojoa, kuzalisha. Hiyo ndio sex kulingana na watu wengine. Na kulingana na wengine, sex ni kitu ingine dhambi kubwa sana, yani ni kitu ingine haifai litamkwe mbele ya umati ama mbele ya watu. Kulingana na wengine, sex ni kitu ambacho kinafaa kwa kinafanywa kwa giza. Wewe, sex ni nini kulingana na wewe? Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Usiwatch hii video hadi mwisho na hujafinya hiyo like, that is being selfish. I'm telling you for free. It is free kufinya hiyo like, kufinya hiyo subscribe, kufinya hiyo notification bell. Yes, sex nini? Sex, it's a way of communicating, it's a way of detaching, it's a way of getting together between a man and a woman. Bila sex kwa marriage haiwezi ikakua, haiwezi ikastand. Bila sex kwa relationship between a man and a woman, people who are not related in any way, bila sex haiwezi ikasimama. Bila sex hauwezi ukafikiria mwanaume, bila sex hauwezi ukafikiria mwanamke. Na sex ni nini? Sex is very important in every marriage, in every relationship. Sex number one ndio inafanya reproduction ya watoto. Ukifanya sex utapata mimba. Sex number two, it's a way of releasing, relieving yourself from pain, stress na maumivu kwa mwanamke, kwa mgongo, especially wanawake. Sex is very important to them kwa sababu asipopigwa kuni vizuri akafika kileleni, kuna yale maji ambayo anafaa akuwe ana produce kutoka kwa mgongo wake. Asipo produce hayo maji, basi kutakuwa na mtafaruku, kutakuwa na kisirani, kutakuwa na hasira, kutakuwa na stress, kutakuwa na depression, na kila wakati utakuwa unakutana na yeye ni vita ya maneno, atakuwa anakuongelesha vibaya. Sex is very important to every human being. Uangalie kwa mwanaume, mwanaume asipofanya kitu kinaitwa ejaculation, basi atakuwa na stress, depression, hata akili zake zitakuwa zimesimama, mawazo yake yatakuwa yamesimama, hataweza kufikiria straight. Lakini the moment mwanaume ana release, mwanaume anafanya ejaculation, bas anaanza kufikiria straight. The same applies to a woman.
Asipofanya ejaculation, asipofika kileleni, basi kufikiria kwake kutakuwa kumekwama. Sex is very important to every human being. Very important. Sex ama kupigana kuni ni lazima kila mmoja aweze kuhisi ule utamu. Lazima muweze kuenjoy. Lazima mfike kileleni kwa wale ambao wako katika hali ya kupigana kuni. Isikuwe tu eti sex ni kwa furaha kwa mtu mmoja. Unfortunately, watu wengi kwa saa hii wanatumia sex kama kitega uchumi. Yaani nikisema kitega uchumi namaanisha kuna wale ambao wanatumia kuma zao kutafuta pesa kwa kuuza. Kuna wale ambao wanatumia kuni zao kwa kutafuta pesa, yani kuuza. Kuna wale ambao wanatumia sex kama kifaa cha yeye kumwaga tu, yaani ako tu pale kwa sababu ni kitu kinaitwa sex. Kuna ule mwenye hata ukimuuliza what is sex haelewi, lakini ako very active, haelewi sex ni ya nini. Kuna wale wanakuwa engaged in sexual activity but they do not understand what is the meaning of that sex. Sex ni pleasure and it's to enjoy, for reproduction, to relieve stress, to relieve pain, to relieve depression, to be able to think straight. When you have sex in the morning, the whole of your day you are very active and creative. Ukimwangalia yule mtu ambaye amedinyana asubuhi na akafika kileleni akamwaga uzito vile yupo, na yule ambaye hajadinyana, wao watu wako very different. Hebu take an example, pigana kuni leo asubuhi, ingia kazi, alafu kesho kosa kupigana kuni, uingie kazi, uta feel a very big difference. Sasa muangalie yule mwanamke ambaye ako single, hana mwanaume, hana bwana, na umwangalie yule mwanamke ambaye hako na bwana, ako na boyfriend, ambao wako active sexually. Kuna yule mwenye anaweza kuwa ako married, ako na boyfriend, but they are not sexually active, ama hata kama wako sexually active, huyo mwanamke hafikishwi kileleni. Huyo na yule ambaye yuko single hawana tofauti. Sasa waangalie hawa wanawake wawili, ambaye yeye hudinywa anafika kileleni na yule ambaye hadinywi kufika kileleni ama ako single. Those two women are very different. Ukiwaangalia actions zao, reactions zao, vile wanajibeba, vile wamejiweka, wako very different. Hao ambao hawafiki kileleni, hao ambao hawadinywi, wako very emotional, wako very stubborn, wako very abusive, wako very aggressive, wako very, yani hasira nini, sarakasi zote. But yule ambaye anadinywa kufika kileleni ako mtulivu, kisirani hakuna, hasira ni chache, yani wanakuwa wako very welcoming. I'm telling you for a fact. Kama kuna yule ambaye anabishana, anakataa kuwa ninasema urongo, tukutane hapo kwa comment section na uniambie ni kwa nini unabishana na sex. Kuna tofauti ya ku have sex na ku make love. Unfortunately again, so many people engage on having sex but they don't engage on making love. When you make love, you are assured of reaching to a climaxing. You are assured of every partner to be satisfied. You are assured of getting enough out of that sex, out of that making of love. Yani unahakikishiwa kuridhishwa, lakini ku have sex, you can have sex with anything, anyone, anytime, anywhere.
Bora umwage, hutaki kujua yule mwenzako anamwaga ama amwagi. You can have sex kwa sababu umeinunua, umelipia. And that's the reason to why unapata yule mwanaume ambaye ametoa mahari, amelipia mahari na ile mahari amelipa is unreasonable. Huyo mwanaume ends up mistreating that woman because why? Alilipia. Haoni maana ya wewe kukataa kufanya ile kitu ambacho anachokitaka. Lakini yule ambaye alitoa willingly na alitoa kwa ajili ya yeye mwenyewe, si ati aliambiwa unafaa utoe hii, unafaa utoe hii. Mazee, ukiangalia hiyo relationship inakuanga iko very strong, very active, very creative. Kama ni kupigana kuni, they both enjoy. Lakini kwa sababu huyu aliambiwa toa milioni 20 na akatoa, my sister, huyo mwanamke huwa anahangaika sana kwa hiyo relationship, haezi last pale, anakaa kidogo, "I want to divorce," na anaambiwa, "You cannot divorce. If you divorce, you have to return the money," because it is she who has initiated the divorce process. So kindly understand what is sex. Sex si ati sababu tu ati hata watoto wanataka ku have sex, they can have sex. No, sex is for the grown-ups. Sex is for the people who understand what sex is. Hata kuna watu wazima ambao hawaelewi sex ni nini, wanafikiria kazi yao ni kuingiza tu, kufanya reproduction ama kumwaga. That is sex. No, having sex is equals to making love. You should have sex and make love at the same time, but do not just have sex. It's very pleasure, it's very enjoyable, it's very sweet. Sex is sweet, sex is enjoyable, sex is pleasure. Sex is making sure your partner reaches climaxing, your partner get fulfilled, your partner get satisfied. That is sex. I'm telling you for free. Make sure you understand what sex is. Sex has a lot of meaning, and please do not misunderstand it. Sex has a lot of meaning, but you, do you understand what sex is? Unajua sex ni nini? Unajua kudinyana ni nini? I hope kufikia hapa umeunderstand, umeweza kuelewa sex ni nini. Usirukie tu, usiende tu, usianze tu ukikosa kujua. Unajua hakuna kitu mbaya kama yule ambaye unataka kudinyana na yeye anaelewa sex na wewe mwenyewe hauelewi sex ni nini. Kitu mbaya sana. It's good for the two of you to understand what sex is before we engage into it, into a reality, into the action. Understand it first before you engage in it. But if you don't understand it, do not engage in it, because you'll embarrass yourself. You'll embarrass yourself. You'll end up regretting why you engaged yourself in the first place. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?